Oh, inakuwa ni hivyo. Okay, kipengele cha kwanza kinasema usijisahau. Neno linasema wanadamu wana tabia, kwa sababu wanadamu wana tabia kujisahau. Mwanadamu usilinge kwa sababu unajulikana sana. Kama una Yesu wewe ni kama mavumbi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kipengele kinasema sababu wanadamu wana tabia kujisahau sana. Hii ina maana sana katika dunia yetu ya leo. Yaani mtu akishakuwa tajiri analinga, anaona dunia ni ya kwake. Ngoja nikwambie, hizi mali zote ambazo unazomiliki wewe ni tajiri, ni bilionea, hizi mali sio zako. Hizi mali ni za nani? Ni za Mungu wa mbinguni. Kila nafsi itaonja nini? Itaonja mauti. Kwa hiyo nataka nikwambie kuwa ambaye unanisikiliza muda huu, kila nafsi itaonja mauti. Elewa kuwa katika maisha yako ya sasa unatakiwa uanze kumwabudu Mungu kweli kweli. Leo watu wanalinga na magari mazuri, leo watu wanalinga na majumba mazuri, magorofa. Mimi nishakwambia.